Ni wiki moja sasa tangu wakaazi wa Lokichar wazuie shughuli ya usafirishaji wa mafuta kutoka Turkana hadi Mombasa kufuatia mashambulizi katika maeneo bunge ya Turkana Mashariki na Kusini. Mkutano wa viongozi wa eneo hilo uliongozwa na Waziri John Munyes na Gavana Josephat Nanok kutafuta suluhu haukufaulu, wakazi wakisisitiza kwamba mambo hayatabadilika hadi pale usalama utakapoimarishwa katika eneo hilo. Na kama anavyotuarifu Emmanuel Cheboit, wakazi sasa wanahofia kwamba huenda wakalazimishwa kuhama kutoka eneo hilo.
Mabadiliko yameanza kushuhudiwa katika eneo la Lokichar. Kampuni ya uchimbaji mafuta ya Tullow imekarabati barabara, kujenga shule na zahanati kama njia mojawapo ya kubadilisha taswira ya eneo la Lokichar. Lakini wakazi wanasema mambo bado si shwari na wanapinga usafirishaji wa mafuta kutoka eneo hili hadi Mombasa mpaka masuala wanayopigania yashughulikiwe.
Ni faida gani ambayo sisi tulikuwa tunatarajia kati ya hii mchanga yetu? Hatujaona faida yeyote. Tumeona ni hasara, ndio tulipoteza mchanga, tumepeana mchanga, lakini saa hizi sisi tutatoroka kwa hii mchanga kwa sababu ya mambo mingi.
There are fears from the community that they will be displaced, yeah, without compensation. Those issues are not very clear to the community. The government has also not brought it clear to us as the local leaders that we are taking this size of land acreage, so that we prepare our community prior to that arrangement. Because most of the wells, where the wells are the grazing areas.
Wakatudanganya kwamba wakati mafuta itachotwa mtakuwa na chakula yenu ndani. Saa hii vile nimeona hii mafuta ilipelekwa wakati ile Uhuru alibariki ile mafuta, ile trucks 4 yenye ilienda, hakusema kuna kitu ya community iko ndani hapo. Hakusema.
Kabla mafuta kupatikana Lokichar, ilikuwa nadra sana kuwaona wawekezaji hapa. Kuwekeza hapa ilikuwa mithili ya kupanda mgomba kwenye changarawe. Lakini taswira imebadilika tangu mafuta yapatikane hapa.
Watu wa Tullow walikuja kwetu kutueleza kwamba kuna mafuta ndani ya mchanga yenu, lakini tunaomba mtupatie nafasi ya kuchukua sehemu kidogo ambayo mafuta iko. Tukakubaliana hiyo wakati hiyo. Lakini hata sio haikuwa 200 meters saa hivi vile iko hii fence, walikuwa nasema ni ile mahali kidogo mafuta iko.
Lakini sasa wakazi wa kijiji cha Nakukulas wamejawa na hofu. Wanasema huenda ustawi wa eneo hili ukawapeleka mbali na walikozaliwa.
Jukumu letu kusimamisha mafuta, hatuna shida na Tullow, tuko na shida na serikali ambaye haitutambui sisi.
Ardhi hapa inamilikiwa na jamii ya Waturkana na hapo ndipo kuna ngoma. Wanataka kujua iwapo watalazimika kuhama, watafidiwa vipi?
Most of the wells, where the wells are the grazing areas. So people from this county do not expect any inconveniences. Any inconveniences that are aimed at them must be brought early. We discuss, we will engage community early as leaders, as the county and the national.
Ni wazi serikali na kampuni ya Tullow hazijazungumzia swala hili kwa upana. Mgao wa mapato ya mafuta bado ni changamoto. Wakazi wanataka kujua jinsi watapata asilimia yao 5 ya mapato hayo ya mafuta. Kwa sasa suluhu ya mzozo wa mafuta bado ni kizungumkuti. Cheboit Emmanuel, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Turkana.